Hongereni kwa ushindi.
Asante sana.
Kwa namna ambavyo Malume unaona ligi imeenda, imebaki michezo mmoja mmoja kumalizika. Unadhani ilikuwa ni ligi ya namna gani?
Ligi ngumu, ni ligi ngumu sana yenye ushindani na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi leo imemalizika salama, tumepata ushindi na alama tatu muhimu. Kilichobaki tunasema alhamdulillah, mapambano yanaendelea kwa ajili ya mechi ya mwisho ambayo nadhani tutacheza Jumanne ama Jumatano, sio? Ndio.
Ile kauli kwamba kila mtu ashinde mechi zake unaiongezea mkazo?
Nadhani ndio utaratibu ulivyo. Kwa hiyo kila mtu ashinde mechi zake, sisi tunamshukuru Mungu la leo hapa limeshamalizika. Kilichobaki ndio hivyo. Tunasubiria mechi ya mwisho.
Dhidi ya JKT ndio mchezo ambao mnaenda kutangaza ubingwa, inawezekana ikawa ni siku bora kwa wananchi. Unawaambia nini wananchi kuelekea mchezo huo, lakini pia neno lako kwa JKT?
Tuseme kwamba tunaenda kutangaza ubingwa kwa sababu tunaenda kucheza na timu ngumu. Siku zote mechi ya Yanga dhidi ya JKT huwaga inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo cha msingi niombe tu wapenzi na mashabiki wajitokeze kwa wingi Meja Isamuhyo kuja kuiunga mkono timu yao, sababu hiyo mechi kama nilivyokuambia itakuwa ngumu. Tunaheshimu JKT, ni timu nzuri. Ila sisi tutaenda kwa ajili ya kutafuta ushindi tuweze kujihakikishia nadhani ndio ya mwisho tena ubingwa.
Neno lako kwenye vita ya mabao, Faisal yupo lakini Starboy kijana wako Allan Okello yupo, unaizungumziaje vita yao?
Wote vijana wangu mimi nawatakia kila la heri.
Neno la mwisho kwa wanachama wanauliza Malume lini anaenda kuchukua fomu?
Bwana bado bwana, bado.
Lakini nia ipo.
Peana taarifa. Sijajua bado, sijajua. Asante sana. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.